Nimefanya research jambo hili, nimefanya research na nimejitosheleza. Wengi katika sisi tunaipokea Ramadhani kwa viwiliwili na sio kwa roho zetu, na ndio maana utaona mambo haya sasa hivi yashaanza maswali tunaulizwa, bwana, vipi mtu mwenye vidonda vya tumbo anafaa kufunga afai? Tushaanza kuulizwa, maana si wengine masheheshehe tunaulizwa ulizwa, vipi shehe, kuhusiana na vidonda vya tumbo unaweza kufunga mfungi? Mmoja akaniambia leo, si mambo yatakuwaje na Ramadhani hii sukari haionekani. Sukari inakula roho mwili. Na wengi mko hapa, najua nafanya kazi na naongea na wafanya kazi na wafanya biashara wa Kariakoo. Wafanya biashara wa Kariakoo mpo hapa. Ningetamani mnyooshe vidole juu, lakini msifanye hivyo. Mshapandisha bei za miogo, viazi mbatata na vitamu, nazi na samaki na maharage, njugu mawe, maana ndio futari zetu hizo. Zishakuwa bei zake sasa hivi kama unanunua almasi na lulu. Kwa sababu gani? Wewe muuzaji na yule atakayekuja kununua na mimi, sote eti Ramadhani kwa ajili ya viwiliwili vyetu. Kalla wa hasha. Ramadhani ni kwa ajili ya roho zetu. Ramadhani sio kwa ajili ya kufuturu bwana na kula sana. Kuna baadhi ya nyumba watu washaanza kugombana huko. Mimi mwenyewe leo asubuhi nimeondoka, mmoja katika ahli zangu kaniambia, bwana, sasa itakuwaje Ramadhani inakuja na blender imeungua? Nyie hamjaulizwa hivyo? Hujaulizwa sasa kabla? Basi haijaungua. Ikiungua utaulizwa.
Chupa za chai zimevunjika.
Chupa hazijavunjika, glasi na vikombe lazima hesabu majumbani huko, lazima mpigiwe hesabu. Sasa Ramadhani inakuja, glasi zote watoto wamezivunja, itakuwaje? Kwa hiyo Ramadhani na glasi wapi na wapi? Mimi sikubali. Ramadhani na chupa ya chai, Ramadhani na blender, wapi wapi sasa? Basi Ramadhani mwenyewe roho. Ramadhani ni mwezi wa maghfira, Ramadhani ni mwezi wa qiyam. Na ukiyachunguza yote niliyoyataja ni mambo yanayohusika na roho zetu, wala sio viwili vyetu. Semeni inshallah. Tuwe wepesi katika kufanya hilo na tujitayarishe kisaikolojia katika hilo. Na tukitoka hapa nyumbani tukawaambie kweli imevunjika glasi, nitainunua mke wangu, lakini Ramadhani sio kwa ajili ya kunywa maji kwenye glasi au juisi. Ramadhani nakutaka wewe na mimi mke wangu tuonekane tunaongeza zaidi juhudi katika kusoma Qur'ani. Mimi najua kuna watu tangu Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii itakuja, kama tutafanikiwa kuingia inshallah, na tunaingia katika mwezi wa 20, kuna watu hawajagusa Qur'ani kabisa, hajawahi kusoma Qur'ani hapo, bali insanu ala nafsihi, hajawahi kukaa siku moja akachukua msahafu wake mwenyewe peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Nani kasoma Qur'ani? Kaamka asubuhi, hamu yake leo silale isipokuwa nisome juzu nzima Qur'ani, au nisome angalau karatasi moja tu ya Qur'ani. Tunaletewa Ramadhani, tunaletewa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, tukapambane kusoma Qur'ani. Hata yule ambaye ni mzito ulimi wake kama mimi hivi nilivyosoma, mimi sijui kusoma Qur'ani, tabu tupu, Hata kama yule ambaye ana ulimi mzito kama huu wangu, jilazimishe tu soma Qur'ani, kwa sababu malipo yako ni makubwa zaidi. Kila ukirudia harufu Mungu anakulipa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikubali Ramadhani hii imepita hujamaliza msahafu. Jitahidi siku moja wewe soma juzu moja. Na uzuri unayo nafasi, kwa sababu uko hapo hapo sokoni katika kazi zako, kama ni dukani, kama ni wapi, huku unauza, lakini huku unaendelea. Idha waqatil waqia laysa alwaqati, 200 hapo laisa. Ushaelewa? Unaweka alama, wakizidi wateja unaweka kijiti unafunga, wakiondoka. Shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa alwaqatiha kadhiba khafidatun rafi'a. Fanya hivyo ili itofautike Ramadhani yako ya mwaka huu isiwe kama ile iliyosoma Qur'ani. Mmoja katika maswahaba wanasema ni Abdullah bin Mas'ud, wengine wanasema Abdullah bin Umar au Abdullah bin Zubair, au mmoja katika wale arba al-abadila, alisikika akisema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, mtu ambaye zinalingana sawa siku zake mbili, jana na leo, kipato ni kile kile alichokipata jana katika thawabu na leo kakipata kile kile, fahuwa maghbunun, huyo kapunjwa. Waman naqasa yaumuhu an amsihi, na yule ambaye kwamba leo ukiitizama na jana yake, leo ni pungufu, jana ilikuwa iko juu kidogo katika thawabu, jana kapata 20, leo kapata 19, basi ujue huyo mal'unun, analana. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Nataka Ramadhani ya mwaka jana ibebwe na Ramadhani ya mwaka huu, semeni inshallah. Ndio sababu ya kukumbusha hivyo. Na nini maana yake? Ni kuzipeleka mbele roho zetu zipate kuipokea Ramadhani.